Kwa mkutano wetu huu ili tuzungumzie masuala ya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania Bara kwa zoezi hili la mwaka 2017-18 linaloendelea nchini hivi sasa. Sasa awali ya yote, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote hapa uwezo, afya njema, siha njema ambayo inatuwezesha kukutana hapa ili tuzungumzie swala hili muhimu sana kwa mkoa wetu, lakini pia kwa taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu waandishi wa habari, madhumuni ya utafiti huu wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania Bara kwa mwaka 2017 unaoendelea kufanyika nchi nzima na unatarajia kukamilika Novemba mwaka huu 2018 ni kutoa takwimu za hali ya umaskini, poverty, na takwimu nyingine ili kuisaidia serikali na wadau wengine wa maendeleo, wachumi, wanasayansi na watu wengine wanaofanya tathmini ya masuala ya jamii na ya kiuchumi kufanya takwimu ili kutathmini hatua zilizofikiwa katika kutimiza malengo mbalimbali ya kitaifa yakiwemo yale yaliyoainishwa katika mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano kwa maana ya 2016-17, 2020-21 na malengo ya maendeleo endelevu kwa maana ya Sustainable Development Goals SDG zile za mwaka 2030. Wote mnajua tulikuwa na Millennium Development Goals, zimepitwa wakati wake. Sasa tumehamia kwenye Sustainable Development Goals, malengo ya maendeleo endelevu. Sasa tunapokaa jambo moja ya kujua tumefika wapi, tunakwenda wapi, ni tathmini inayofanya kupitia Household Budget Survey. Ndugu waandishi wa habari, utafiti huu wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania Bara wa mwaka 2017-18 unatarajia kukusanya taarifa kutoka katika kaya binafsi zinazohusu kaya na wanakaya. Yaani zile taarifa zinahusu kaya zenyewe na wanakaya, uzazi na unyonyeshaji, elimu, afya, uraia, uhamiaji, ulemavu, bima, hali ya ajira, biashara, mapato ya kaya, makazi ya kaya. Kuna neno moja ambalo sijaliona humu ambalo nalo linatakiwa kuwemo, ambalo naona limewekwa kwenye biashara na mapato, specifically uzalishaji, production. Not all production is commercial, lakini hiyo nayo tunakuwa tuna consider kwenye household budget survey. Vile vitu vyote vinavyofanya hii nyumba inakuwa inafikia katika hali ile. Taarifa zingine zitakazokusanywa ni pamoja na matumizi ya nishati, ili tujue matumizi, yani tupate energy consumption analysis, huduma za maji safi na maji taka. Unajua saa nyingine mnasema labda maeneo fulani hawajengi vyoo. Kama kuna wakati fulani nakumbuka tulikuwa tunaangalia kwenye hii statistics tukagundua kwamba kuna baadhi ya maeneo ya Tanzania watu hawana vyoo.
Na waomba wananchi wa mkoa wa Mara, kwa sababu sasa hivi tuko katika zoezi linaloendelea la utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi, Household Budget Survey. Kwa hiyo naomba wananchi wote wa maeneo ambayo yameainishwa 34 ya mkoa huu, wale wadadisi wanapokwenda pale wazidi kutoa ushirikiano. Mpaka sasa hivi sijapata matatizo makubwa, wananchi watoe ushirikiano, lakini naomba wale ambao kidogo wanasitasita kutoa taarifa zao basi wazitoe bila wasiwasi, kwa sababu ni serikali inayowauliza, na yale huwa yanatusaidia, utafiti utausaidia kupata viashiria muhimu sana ambavyo vitasaidia serikali kupanga mipango ya maendeleo kwa faida ya nchi yetu ya Tanzania.
Labda kwa mwingine na Misalama ambaye hafahamu, labda ni takwimu gani ambazo mnazichukua mpaka sasa?
Kwa hiyo takwimu zinazochukua ni matumizi ya kaya binafsi, na kuna taarifa nyingi zinachukuliwa mle: elimu, ulemavu, unyonyeshaji wa watoto, rasilimali za watoto, jamii za kaya na kadhalika. Kuna taarifa nyingi ambazo ndio kitapata ile taarifa ya upimaji wa umaskini katika nchi. Kwa hiyo kuna viashiria vingi ambavyo vinakusanywa na taarifa kama zilikuwa ainishwa kwenye kikao chetu kilichopita sasa hivi.
Zoezi hili limeanza toka lini?
Limeanza mwezi wa 12 mwaka jana na lilichukua muda wa mwaka mzima hadi mwezi wa Novemba 2018.
Okay.
Ndugu mtangazaji, naomba sasa viongozi sasa wa vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji watoe ushirikiano kwa hao vijana wale wadadisi wanapoenda pale maeneo yao, kwa sababu wao wanatakiwa kuwaelimisha zaidi wananchi kwamba wanapotoa taarifa zao ziwe za ukweli na sahihi, kwa sababu tunataka kupata taarifa hizi ili serikali iweze kupanga mipango yake sahihi. Bila takwimu hatuwezi tukapata maendeleo. Takwimu sahihi ndio inaweza kuleta maendeleo ya nchi sehemu yote duniani.
Labda Mr. Ramadhani, upokeaji ukoje kutoka zoezi hili limeanza sasa?
Kwa kweli nashukuru sana uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, kata, wametoa ushirikiano mkubwa sana. Kuna baadhi tu ya maeneo unakuta wananchi wana sita sita kidogo, lakini baada ya wadadisi wetu kutoa kuwaelimisha ndio wanaanza kukubali, lakini ni wachache sana. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba wananchi wanatoa ushirikiano mzuri, ila ni kuzidi kusisitiza tu kwamba waweze kutoa ushirikiano na watoe taarifa sahihi.
Maeneo ambayo yameanza mpaka sasa ni maeneo gani ambayo yanaendelea?
Maeneo ni maeneo yote 34 yameanza, isipokuwa ni kaya mpaka sasa hivi tumeshamaliza kaya 98 na kutakuwa na kaya nyingine 8, jumla itakuwa kaya 102 katika kuanzia Disemba, Januari hii na Februari hii itakuwa jumla la kaya 102.
Na maana kwa mkoa zoezi linaenda kwa mkoa mzima, na ni kaya ngapi kwa mkoa jumla?
Kwa jumla kwa mwezi kwa tunakusanya kaya 34. Kila mwezi 34. Kuna maeneo ambayo tarehe 1 mpaka tarehe 14 yanahojiwa kaya ambayo yako 26, alafu kuna maeneo 8 kwa wale wadadisi ambao wana maeneo mawili wanaanza tarehe 15 mpaka siku.